Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji, unanifuatilia wakati huu. Kwa majina yangu ninaitwa Apostle Castory Masolo wa huduma ya Holy Messianic Ministry. Kwa jina lililozoeleka sana wamezoea kuniita mtume na nabii wa Agano Jipya. Mtume na nabii wa Agano Jipya. Naomba nishare na wewe mambo machache asubuhi ya leo. Nini nataka nikwambie? Kuna mambo ili Mungu akufanikishe unatakiwa uanze kuonyesha hatua, na ndipo Mungu akutangulie katika mambo hayo. Kuna mambo ili ufanikiwe unatakiwa kuchukua hatua ya kuyaendea, ndipo Mungu akutangulie katika mambo hayo. Leo nataka tukaangalie kwa kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari ule wa 3 na kuendelea. Biblia inasema palikuwa na wenye ukoma wanne kwenye mji, na wale wenye ukoma kwenye ule mji pia kulikuwa na njaa, na wenye ukoma wakawaza waende mjini. Lakini Biblia inasema hata mjini nako kulikuwa na njaa, lakini kando yao kulikuwa na jeshi la Washami, ngome ya Washami. Huko ndiko kulikuwa na chakula na kila kitu. Hawa wenye ukoma wakajadiliana wao kwa wao, wakasema tukikaa hapa tutakufa njaa, tukienda mjini nako kuna njaa. Hebu twende tuwaendee Washami kwenye ngome yao, kama watatuhifadhi basi tutakuwa hai, na kama watatuua basi. Lakini jambo linalonifurahisha na jambo linalonitia moyo kwa hao wenye ukoma, walikuwa hawajaangalia hali yao ya ukoma. Walikuwa wameangalia Mungu wao aliyowahifadhi hai wakati wote wa njaa ni Mungu mwenye uwezo kiasi gani. Kwa hiyo walichukua hatua ya kuiendea ngome ya adui wakiwa hawana silaha yoyote. Haleluya. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, usiangalie hali ulionayo. Ukitaka kufanikiwa kwenye biashara yako, usiangalie mazingira ya biashara yako. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, muangalie Mungu. Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Mungu anapokutangulia kwenye kila jambo, hakuna atakayezuia mpango wako. Mungu atakapokutangulia kwenye biashara yako, hakuna atakayezuia biashara yako. Mungu atakapokutangulia kwenye ofisi yako, hakuna atakayekuzuia usipandishwe cheo. Hakuna atakayezuia usipandishwe mshahara. Kwenye kila jambo nataka nikuambie asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji, naomba nikwambie jambo hili ni jambo la msingi sana. Kwenye kila jambo naomba umtangulize Mungu kwanza. Ukimtanguliza Mungu, nataka nikwambie hautabaki kama ulivyo. Watu wengi tunatanguliza matatizo yetu, watu wengi tunatanguliza shida zetu, watu wengi tunatanguliza udhaifu wetu, tunaacha kumtanguliza. Lakini hao wenye ukoma walimtanguliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji. Hao wenye ukoma hawakutanguliza shida yao, hawakutanguliza hali zao, walimtanguliza Mungu kwanza. Leo tumemwacha Mungu, tunawatanguliza wanadamu wasioweza kutusaidia. Tunawatanguliza kaka zetu, tunawatanguliza wazazi wetu. Achana nao, tangulize Mungu. Mungu ni jawabu la mambo yote. Hebu nikusomee huu mstari kidogo ili uone hao wenye ukoma walifanya vitu gani. Nitakusomea kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3. Anasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Mstari wa 5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya farasi zake, kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza.
Bado wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Sikiliza mpenzi msikilizaji, hawa wenye ukoma walipochukua hatua ya kuendea ngome ya Washami. Kumbuka hawa Washami sio wakulima tu, walikuwa ni wakulima, walikuwa ni watu ambao ni jeshi ambalo lilikuwa linaogopwa na mfalme wa Israeli. Lakini wenye ukoma wanne wakajiamini kuiendea ngome ya jeshi ambalo linaogopwa na mfalme. Biblia inasema walipoanza kwenda kwenye ngome ya Washami, Mungu akayasikilizisha masikio ya Washami miendo ya magari ya vita na farasi na kishindo kikubwa. Wale Washami waliposikia vishindo wakaamua kukimbia. Washami wakahisi au wakafikiri kwamba mfalme wa Israeli ameenda kukodi majeshi ya nchi nyingine ili yawasaidie wakapigane vita na kuwaangamiza hawa Washami. Nini kilitokea? Biblia inasema hawa Washami wakakimbia mji wao. Hawa Washami wakaondoka kwenye mji wao wakaenda kujificha mbali. Ni nini kilitokea? Ukiendelea kusoma pale utaona hawa wenye ukoma walipoingia kwenye ile ngome, wakazikuta hema za Washami ziko tupu, wakakuta punda wamefungwa, wakakuta farasi wamefungwa. Lakini pia wakaingia kwenye hema ya kwanza wakakuta chakula. Hawakuchelewa kwa sababu walikuwa wana njaa, wakaanza kula chakula. Walipoona wameshiba, wakakusanya vitu vingine wakaenda kuvificha kando, maana wakawa na wasiwasi pia kwamba inawezekana jamaa wamejificha, watakapokuja hapa watatukimbiza, basi angalau tufiche. Wakaenda hema ya pili, wakaenda hema nyingine, wakachukua vitu wakavificha. Lakini baadaye wakatafakari, wakasema hili jambo tunalifanya sio jambo jema. Inawezekana Mungu wetu leo ametutendea jambo jema. Leo tumeona wema wa Mungu mahali hapa. Hebu twende kwa mfalme tukamweleze habari njema ambayo leo tumekutana nayo. Leo nataka nikupe habari njema. Adui yako alikuwa anakusumbua miaka yote, leo anakwenda kukimbia, maana Bwana anakwenda kumsikizisha vishindo vya magari ya vita, vishindo vya farasi, na adui yako atakimbia na kuiacha hema yake, na kila alichochukua kwenye mikono yako leo kinakwenda kurejea kwenye mikono yako. Sema amina kama unanielewa, sema amina kama unaamini. Nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, katika jambo lolote ukitaka kufanikiwa, mtangulize Mungu. Kwenye biashara yako mtangulize Mungu, kwenye ndoa yako mtangulize Mungu, kwenye uzao wako mtangulize Mungu. Ukimtanguliza Mungu yote yanawezekana. Amen. Walipoendea mabawabu ambao walinzi wa mji wakaogopa, wakamwendea mfalme. Mfalme naye akaogopa, akasema yawezekana Washami wamejua tuna njaa, wameenda kujificha ili saa tutakapokwenda tu wajitokeze na kutua. Hebu angalia jeshi ambalo mfalme analiogopa, lakini wenye ukoma wanne walilikimbiza jeshi la maelfu ya watu. Nataka nikwambie hata wewe leo kuna adui zako walikuwa wanakufuatilia, lakini hebu mwite Bwana juu ya adui zako. Usichukue nafasi ya kupambana na adui, na adui zako mkabidhi Bwana. Anasema ni utakaposikia sauti yangu kwa bidii, ndipo mimi Mungu nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Hebu adui zako wakabidhi mikononi mwa Bwana. Haleluya. Shalom, shalom. Hebu tuishie hapa kwa leo. Endelea kunifuatilia kwenye kipindi hiki. Nitazidi kuongea na wewe siku hadi siku mpaka pale Mungu atakapotenda muujiza. Hebu nikuombee kwa dakika hizi chache. Baba, ninamleta msikilizaji wangu huyu mikononi mwako. Naomba ukampiganie, naomba ukamtetee. Hebu simama katikati yake. Simama juu ya mahitaji yake, simama juu ya biashara yake, simama juu ya familia yake, simama juu ya mahitaji yake. Huu mwezi wa sita ukawa ni mwezi wake wa kubeba mimba ya mafanikio, na kataa roho ya mapooza kwenye mikono yake, na kataa roho ya mapooza kwenye maisha yake, na achilia roho ya maongezeko kwenye biashara, na achilia roho ya maongezeko kwenye kazi yake. Huyu ambaye anafanya kazi, Bwana ukamwongezee cheo, ukamwongezee mshahara kwenye eneo lake la kazi katika jina la Yesu hai. Huyu anayefanya biashara ukainue biashara yake. Baba, namkabidhi msikilizaji wangu mikononi mwako, naomba ukamlinde na kumtunza, naomba ukampiganie. Tazama haja ya moyo wake na ukamjibu sawa sana haja ya moyo wake. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Ninakuomba mpenzi msikilizaji wangu, naomba usiache kunifuatilia. Naomba pia usiache kusubscribe channel yetu ya Holy Messianic Ministry. Naomba usiache kushare, naomba usiache kulike, naomba usiache kucomment, pia naomba usiache kugonga kengele. Shalom, shalom, shalom. Tutaonana tena wakati mwingine saa na majira kama haya. Mungu wangu akubariki, uwe na siku njema yenye kibali mbele za Bwana. Amen.